Tabia nyingine ya tatu ambayo unatakiwa kuiepuka kiongozi ni kutoaminika. Tunasema lack of integrity. Kiongozi, asubuhi unasema hili, mchana umebadilika, jioni unazungumza kitu tofauti, kesho utazungumza kingine. Kwa hiyo mwisho wa siku followers wanaanza kufikiri kwamba kiongozi huyu haaminiki. Uaminifu ni kitu cha muhimu sana. Trust. Watu wanapokutrust maana yake ni kwamba wako tayari wewe uweze kuwaongoza, wako tayari kuwa wafuasi wako ili wewe uweze kudefend dreams zao, kwa maana ya maisha na ndoto za kile ambacho mnategemea kukifikia kama shared goals, lakini pia kama ndoto zao binafsi. Kwa hiyo unapokuwa na integrity inakufanya wewe uweze kuwa nafasi nzuri sana ya watu kuweza kukuamini na kufanya mambo sahihi na wewe. Na mara nyingine nimewahi kusema kwamba tunaposema integrity au tunaposema uadilifu ni kitendo cha mtu kufanya mambo sahihi, vitu sahihi, hata kama hayupo mtu ambaye anamwangalia. Walk your talk. Fata au zungumza, tembea katika yale ambayo unazungumza. Hilo ni jambo ambalo kiongozi litakupa credibility na watu watakuamini na watu wataweza kukubali kwa mioyo yao kwamba wako tayari wewe uweze kuwaongoza kama kiongozi wao mahiri.